Leo hii ni wakati mwingine tena kupitia channel yako ya YouTube ya Kismaty Media, ambapo leo kama kawaida ndani ya News Box tuko na taarifa mbalimbali za kiburudani ambazo zina trend sana mitandaoni kwa siku hii ya leo kwa Afrika Mashariki na Kati. Na kubwa zaidi, kama unavyotazama kwenye News Box, story ambayo wengi mngependa kuifahamu na Kismaty Media tumeendelea pia kuifuatilia na kunasa nasa baadhi ya vitu mbalimbali kwa ajili ya kukusogezea popote pale ulipo mtazamaji wa Kismaty Media. Ni juu ya msanii Diamond Platnumz. Tumeweza kunasa picha za mchumba wake mpya ambaye yeye bado hajamweka wazi, ila nasi tumezifuata na kuweza kukusogezea popote ulipo. Wiki iliyopita Diamond Platnumz akiwa jukwani mkoani Mtwara kwenye Wasafi Festival alitangaza kuwa ameambatana na mchumba wake mpya ambaye hakuweza kumweka wazi. Lakini sasa Kismaty Media imeweza kuzinyaka picha za mrembo huyo anayejulikana kwa jina la Tanasha Donna, ambaye huyu mrembo asili yake ni Mkenya na Muitaliano na kazi yake ni mwanamitindo na mtangazaji wa radio NRG Radio. Na kwa wale ambao hawamfahamu vizuri Tanasha, kipindi cha nyuma huyu alishawahi kufanya kazi na Allykiba na ameonekana kwenye video ya wimbo Wanagharimia kama video vixen. Lakini pia jina maarufu analotumia mrembo huyu huko nchini Kenya ni Zahara Zaire, na muda mwingi amekuwa akiishi ughaibuni. Baba yake ni Muitaliano na mama yake ni Mkenya. Msanii wa muziki wa kizazi kipya Allykiba ameonekana akiwa location ya kirekodi, huenda ikawa na rekodi video ya ngoma ambayo aliahidi ataiachia kwa mwaka huu 2018 kabla hujaweza kumalizika. Na msanii huyo wakati akipiga story na moja social media ya hapa hapa nchini Tanzania, aliwahi kusema kwamba kuna ngoma nyingi sana ambazo zinakuja baada ya kuachia video ya ngoma yake ya Hela pamoja na ile aliyoifanya na kundi zima la Kings Music ya Mwambie Sina, ambayo nayo ilipata hamasa kubwa sana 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 YouTube account na watu mbalimbali waliweza kuitazama wa Tanzania kwa ujumla, huku pia ikizidi kufanya vyema kwelikweli kwenye vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Video hiyo ilianza kusambaa baada ya msanii huyo kutoka Kahama wakati wa show yao pamoja na Kings Music ambayo ilifanyika Kahama wiki iliyopita tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018, ambapo wasanii hao walionekana wakiwa Mwanza pia wakifanya kwao. Kumbuka wasanii hawa bado wanazidi kuja vizuri kwelikweli wakiwa chini ya Allykiba ambaye ni mmoja wa wasanii ambao wanakubalika sana Afrika Mashariki. Kwenye News Box, story ambayo nimeipa nafasi nyingine kwa ajili ya kuweza kuipata kwa uzuri kwelikweli, unamfahamu msanii nedymusic? Msanii wa muziki pia wa kizazi kipya kutoka Zanzibar, nedymusic amefunguka jinsi alivyowagaragaza wasanii wakubwa kwenye tuzo za Afrima na kusema kwamba Mpemba mmoja tu kaweza kufanya kwake kwenye Afrima huko Ghana. Msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka Zanzibar, nedymusic, amefunguka mwanzo mwisho jinsi alivyofanikiwa kushinda tuzo ya Afrima nchini Ghana. Msanii huyo amesema kuwa kwenye kipengele alichokwepo alikuwepo pia msanii ommydimpoz ambaye hivi majuzi pia naye alikuwa akisumbuliwa sumbuliwa kutoka Tanzania, pia AKA kutoka Afrika Kusini na wengine wengi, hivyo aliweza kuwagaragaza na kusema kwamba Mpemba mmoja tu kabadilisha kila kitu kwenye Afrima. nedymusic, haya yalikuwa ndio kwake kwenye News Box kwa siku hii ya leo. Mimi sina la kusema zaidi. Kupitia Kismaty Media tutazidi kupata taarifa mbalimbali za kiburudani kupitia News Box. Richard Shio, The Rich Voice langu jina. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.